Siku ya jana, siku ya Jumatano, ndio siku ambayo kipindi pendwa kabisa Tanzania, kipindi cha Behind the Gram cha Paula pamoja na Kajala kimerushwa, na kuna baadhi ya watu bado hawajapata bahati ya kutazama kipindi hiki, lakini wengine tayari wametazama kipindi hiki. Basi hapo chini tutakutana vizuri kabisa kujadiliana yale mambo ambayo tumeyaona kupitia Behind the Gram. Kuna kitu ambacho Kajala amekiongea, na maneno ambayo Kajala ameongea hapa kiukweli kabisa ni maneno ambayo yanasisimua na yamefanya watu wengi wapatwe na ile huruma kidogo kwa Kajala. Kupitia Behind the Gram, Kajala amefunguka namna ambavyo anateseka na tattoo ambayo alimchora Harmonize, na of course kama unakumbuka vizuri, Kajala pamoja na Harmonize wamedate zaidi ya miaka miwili mitatu kuanzia mwaka 2020 pale Kajala pamoja na Harmonize walikuwa na date, na kipindi ambacho Kajala alikuwa na date na Harmonize, kuna kitu ambacho Kajala alikifanya na sasa hivi anajutia sana. Kwanza kabisa Harmonize na yeye pia alichora tattoo ya Kajala pamoja na Paula mguuni kwake, lakini kwa sasa hivi ameifuta. Lakini pia Kajala kuna tattoo ambayo alishawahi kuichora ya Harmonize, aliandika R Rajabu ni jina la Harmonize, hivyo naye pia ni kitu ambacho Kajala ameulizwa na anasema kwamba ni kitu ambacho anajutia sana, kwa nini alifikia hatua ya kuchora tattoo ya mpenzi wake, na anasema hilo ni jambo ambalo sasa hivi hawezi kurudia tena, hata leo hii akipata mtu ambaye anampenda sana na vitu kama hivyo, lakini kamwe hawezi kuchora tattoo ya mwanaume kwenye mwili wake. Lakini uzuri wa tattoo ya Kajala ni ndogo tu, ipo kwenye kidole chake pale, ameandika R, na R ni jina la Harmonize la Rajabu na vitu kama hivyo. Sasa ukiachana hayo mambo pia kuna kitu pia Kajala ameelezea na amefunguka kwa mara ya kwanza kabisa. Amesema kwamba ijapokuwa yeye pamoja na Wema Sepetu hadi sasa hivi wamepitia mambo mengi sana, wanapatana wanagombana, wanapatana wanagombana, na sasa hivi inasemekana kwamba Kajala pamoja na Wema Sepetu mahusiano yao hajakaa vizuri sana, lakini Kajala anasema kamwe hajajutia kuchora tattoo ya Wema Sepetu ambayo ipo kwenye mgongo wa Kajala. Kwenye mgongo wa Kajala pale nyuma, ukitazama kwa makini kabisa kuna tattoo, na hiyo tattoo ni jina la Wema Sepetu. Anasema katika kitu ambacho hajajutia ni tattoo ya Wema Sepetu, kwa sababu Wema amemsaidia sana na ataendelea kuwa rafiki yake bora kabisa, japokuwa sasa hivi kunaonekana kama kuna ile sintofahamu kati ya Wema pamoja na Kajala, lakini anasema kwamba ni tattoo ambayo hawezi kabisa kuja kujutia wala kuja kuifuta. Hilo ndio jambo ambalo Kajala amefunguka kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini watu wanasema jamani, kwa upendo pamoja na vitu vyote, ile care ambayo Harmonize alikuwa anaionyesha kwa Kajala, leo hii Kajala anatamani kabisa kufuta tattoo ile ambayo alimchora Harmonize, na huku anasema kwamba ya Wema Sepetu aweze kabisa kuifuta. Hivyo Harmonize pengine ametumia gharama nyingi sana, ametumia vitu vingi sana katika kuhakikisha kwamba Kajala alikuwa ni mtu mwenye furaha, lakini leo hii upendo wote ambao Harmonize alikuwa anafanya kwa Kajala hauna thamani tena, na leo hii Harmonize anawekwa pembeni na Wema Sepetu anachaguliwa. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wanazidi kumwonea huruma Harmonize kwa jitihada zote ambazo alikuwa anafanya. Amenunua gari la thamani sana kwa ajili ya Kajala, lakini leo hii Harmonize anasahaulika kabisa na anafutwa kabisa kwenye maisha ya Kajala. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuniambia una mtazamo gani kuhusiana na issue nzima ya Kajala kufunguka kwamba anajutia sana kuchora tattoo ya Harmonize ya Rajab. Asante sana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema. Asante sana.